Mimi naitwa Charles Lugwesa Misungwi, nakaa Nyakahongola. Sasa tukio lenyewe limeanza kujitokeza kwenye muda wa saa 7. Maana huyu mtoto alikuwa mwanafunzi. Asubuhi alikuwa amewania kwenda shule, lakini alipotoka nje hakufanikiwa kwenda shule sababu ya nguo zake zilikuwa bichi. Alikuwa amefua jioni. Naona. Sasa baada ya hapo mtoto akashindwa kwenda shule, kaanza tu na shughuli zingine za kawaida hapa nyumbani. Mama yake akamwambia twanga haya makisamvu, naye akasema kwamba nitulie kwanza, nitashughulikia tu mimi mwenyewe. Hayo makisamvu alikuwa ameyachuma yeye mwenyewe. Basi baada ya hapo mtoto akakaa tu akatulia. Mwishowe mama yake akaivisha chakula cha mchana. Alipoivisha akatenga, mtoto akaendamo kwenda kula. Kula tu. Baada ya hapo si tonge mbili tatu hivi, mtoto akawa ametoka nje. Alipotoka nje kidogo tu akarudi ndani. Kuingia ndani, kaingia kwa ghafla tu mpaka chumbani. Kufika chumbani na kuanguka kitandani, tayari akaanza kuharisha na kutapika hapo hapo. Alipomuuliza mama yake, hivi ni nini? Akapiga kelele tu, anasema mama, leo nakufa. Naona. Baada ya hapo sisi tulikuwa tunadhania labda alikuwa na ugonjwa tu wa kifafa, tukadhania labda ni ugonjwa huo huo unayomuingilia tena. Basi baada ya pale mtoto kwendamo nikamkuta yuko hoi. Naona. Kawaambia msafisheni, muosheni huyu mtoto. Kimaliza kumuosha basi mtaniambia. Walipomaliza kumuosha wakaniambia basi, nikamtafutia huduma ya mara ya kwanza hapo kwenye zahanati. Nimempeleka zahanati tukapokelewa, wakaanza kushughulika naye madaktari, lakini hatukufanikiwa lolote. Mtoto akazidi kuwa na hali mbaya mpaka kufariki dunia muda wa saa 8.
Kwa majina naitwa Rubikisa Boazi, mwenyekiti wa mtaa wa Nyakahongola. Hili tukio lilinipata majira ya saa 10:30 nikiwa nyumbani kwangu. Nilipigiwa simu kwamba kumetokea tukio kwa ndugu Charles Lugwesa, binti yake ambaye alikuwa anasoma kidato cha tatu amefariki, na amefariki kwa kunywa sumu. Baada ya kuzipata zile taarifa, moja kwa moja nilitoka nyumbani nikaenda kwenye tukio. Nilikuja moja kwa moja nyumbani kwa Charles, ndugu Charles Lugwesa. Nilipofika nilikuta maiti tayari wameshaitoa zahanati imo ndani. Baadaye nilimuuliza baba mzazi shida ni nini, na akasema kwamba huyu mtoto ameugua ghafla mnamo majira ya saa 7 na wakampeleka zahanati saa 8 na baadaye akapoteza maisha.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Shija Picho Shara, ni mwalimu wa shule ya sekondari Nyabubele. Kuhusiana na tukio la kifo cha Janeth Charles kimeweza kuistusha shule kwa ujumla, pia hata jamii. Kwa jinsi nilivyokuwa namfahamu Janeth Charles, alikuwa ni mwanafunzi tu mtiifu, mwenye nidhamu, lakini pia alikuwa na juhudi kwenye masomo yake. Kabla ya hapo darasani kiufupi hakuwa anafanya vizuri sana au hakuwa anafanya vibaya sana, lakini matokeo yake yalikuwa ni matokeo ya kawaida. Wakati mwingine anaweza akashika nafasi ya kuanzia 10, yani ni kati ya 10 hadi 20 alikuwa anaonekana kwenye darasa lao. Kingine kuhusiana na Janeth Charles, kitu ambacho naweza nikazungumzia, mahudhurio tu yaliweza kupungua kwa kiasi fulani baada ya kuanza kuumwa mapepo kiufupi, ambayo ilikuwa mwaka jana, lakini kwa mwaka huu mahudhurio yaliweza kuongezeka kwa hadi kifo kinatokea Janeth Charles, hadi sisi tumeshangaa kidogo.
Kwa jina naitwa Paulo Mgini, Mganga mfawidhi zahanati ya Nyakahongola. Kama ulivyouliza swali, huyu binti tulimpokea jioni ya saa 10 na alifikishwa hapo na wazazi wakidai ya kwamba alikuwa anatapika na kuharisha. Na mara baada ya kumpokea tulimuingiza kwenye chumba cha kina mama na tukaanza kumhudumia, tukifikiri ya kwamba kama maelezo ya wazazi yalivyokuwa yakisema ya kwamba anaharisha na kutapika, na hivyo tukachukua vipimo. Tulidhani ya kwamba labda ana tatizo la malaria, lakini vipimo vyote vikaonyesha ya kwamba hana malaria, na hivyo tulimtundikia dripu kwa ajili ya kuokoa maisha. Na wakati tunahangaika kuweka dripu kama nusu saa hivi, hali yake iliendelea kuwa mbaya, na ndipo yeye mwenyewe akatuambia kwamba amekunywa sumu ya panya. Mara baada ya kuongea hayo maneno machache, tulimuuliza ya kwamba kwa nini umekunywa sumu? Akakaa kimya, hakutujibu, na hivyo kama dakika 15 akawa amekata roho. Hivyo sisi tuliamini kile alichokisema ya kwamba amekunywa sumu, ambayo nadhani ndio iliyopelekea kifo chake.